Na tuelekee mkoani Kilimanjaro tuangazie basi kilimo cha viazi ambako baadhi ya wakulima wa zao la viazi wilayani Siha mkoani Kilimanjaro wameanza kutekeleza agizo la serikali la kuachana na tabia ya kufungasha mazao ikiwemo viazi katika kipimo cha rumbesa. Wakizungumza na TBC, wakulima wa kata ya Ngare Nairobi wamesema kuwa kitendo cha serikali cha kuondoa rumbesa kimeleta tija kwa wakulima kwa kuwa hapo awali walikuwa wakipata hasara kutokana na kutumia mazao mengi katika gunia moja. Tuungane na Sauda Shimbo kwa taarifa kamili kutoka Kilimanjaro.
Hapa wakulima wa viazi katika kata ya Ngare Nairobi wilayani Siha mkoani Kilimanjaro wakiwa katika harakati za uvunaji wa viazi, ambapo wameanza kutekeleza agizo la serikali la kuachana na tabia ya kufungasha katika vipimo vya rumbesa, badala yake wanafungasha katika vipimo halali. Wakizungumzia utekelezaji wa agizo hilo, wakulima hao wamesema kuwa rumbesa mbili ilikuwa ikijaza gunia moja, hivyo kwa vipimo vya sasa vimeweza kuwaletea tija katika kilimo hicho ambacho kinakabiliwa na changamoto nyingi.
Vile vile kusoma kwa kuna changamoto fulani, nimeona kwa mfano wengine wanaenda kununua Kenya kwa sababu Kenya bado kuna rumbesa. Tanzania vile vile marais wasiliana na marais wa Afrika Mashariki ili rumbesa itokomezwe kwenye nchi zote za Afrika Mashariki.
Pia siku za nyuma tumeteseka sana sana kwa muda mrefu, kwa sababu pia madalali walikuwa wakishona viazi vyetu vibaya, walikuwa wanashona rumbesa kubwa, ambao sasa hivi kama unapata gunia 5 kipindi kilichopita, kwa sasa hivi unaweza ukapata gunia 8 mpaka 9.
Na wafanyabiashara wa viazi wamesema wafanyabiashara wanaonunua zao hilo kutoka mikoani nao pia wameridhika na kipimo hicho.
Kwa hiyo tunaona ni nzuri, maana inatusaidia. Yaani japo tutapata faida kidogo, lakini ni nafuu, maana mkulima habani sana. Rumbesa tena hamna, jinsi kwa tunashonewa rumbesa, tumewekewa mshono wa zipu, tunaona ina nafuu kwetu. Japo tunapata faida kidogo, lakini kuna unafuu.
Katika tukio jingine, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki ametembelea mradi wa umwagiliaji wa Msarakie uliopo wilaya ya Moshi, ambapo amekuta baadhi ya wakulima wakiendelea kufungasha katika vipimo vya rumbesa.
Wakulima wako wapi hapa? Sasa na nini, kwa nini mnakubali kupunjwa namna hii? Hii shilingi ngapi gunia hii? 50,000. Kilo ngapi? Kila siku tunasema na nyinyi wakulima, sijui kwa nini mnaendelea kuibiwa. Hapo umeshaibiwa, hiki chote cha juu ni wizi.
Kwa upande wake, afisa vipimo mkuu kutoka wakala wa vipimo mkoani Kilimanjaro Ephraim Wasenga amesema licha ya wakulima hao kufunga kipimo halali, lakini bado wanaweka madebe zaidi ya 6 ambayo yanazidi kipimo cha kilo 100.
Na kwa upande wa tarakia bado hilo tatizo lipo. Wameweza kufunga kawaida, lakini bado ukipima unapata gunia liko kwenye 130, 135. Na huo mzigo wanasema wanatoa upande wa pili wa, yani natoka mpakani Kenya. Kwa hiyo wameshauri tu wanavyoomba kwamba kama tunaweza tukawaambia kule Kenya nao wafanye hiyo shughuli ili tuweze kwenda sambamba na uzito ambao unatakiwa kufungwa kwenye gunia.
Kutoka mkoani Kilimanjaro, Sauda Shimbo, TBC.